Leo katika afya tunaangazia hali ya maambukizi ya COVID-19 ambayo kwa kiasi kikubwa yanachochewa na kirusi kipya cha Omicron ambacho kinaelezewa kusambaa kwa kasi sana kote nchini Marekani. Kwa mujibu wa maafisa wa afya Marekani, mbali na kusambaa kwake pia wametoa ushauri kwa Wamarekani kujizuia kusafiri kwenda Canada kutokana na viwango vya juu vya maambukizi ya virusi vya korona nchini humo. Wakati huo huo, maafisa wa afya wa Marekani wameendelea kuwasihi watu ambao bado hawajapatiwa chanjo kuhakikisha kuwa wanapata chanjo ili kujikinga na maambukizi ambayo yamekuwa na athari kubwa kwa wale ambao hawana chanjo. Kwa mujibu wa kituo kinachofuatilia maambukizi ya virusi vya korona cha Johns Hopkins, mpaka jana Jumatatu, kesi mpya ambazo zimerekodiwa kote ulimwenguni zimefikia milioni 307 na vifo ni zaidi ya milioni 5. Kufikia jana Jumatatu, Marekani imerekodi kesi zaidi ya milioni 1 za maambukizi mapya kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters. Idadi ya wagonjwa waliolazwa hospitalini imefikia watu 138,000, ikiwa ni ongezeko kubwa la wagonjwa tangu mwezi Novemba. Kwa hiyo hali bado inatia wasiwasi mkubwa. Sasa basi tuungane naye Hadija Riami kwa njia ya Skype ambaye amekuwa akifuatilia kusambaa kwa Omicron nchini Marekani na hatua ambazo zimechukuliwa hadi sasa. Karibu Riami, ili tupate taswira zaidi. Riami kwenye Skype, je, inavyoelezewa bado hali ni hatari, hali si nzuri katika maambukizi ya Omicron hapa Marekani. Je, kuna hatua gani ambazo zinachukuliwa na serikali kuu kama njia ya kuzuia kusambaa kwa virusi? Tunavyofahamu vinasambaa kwa kasi sana.
Hali ni mbaya sana, na serikali kuu ya Marekani, kitu ambacho nasisitiza mpaka sasa hivi ni kusema kwamba watu ambao hawajachanjwa lazima waende wakapate chanjo, lakini vile vile na watu ambao labda wamepata dozi moja ya chanjo wapate nao chanjo, na pia na wale watu ambao labda walipata chanjo kamili ambazo ni dozi mbili au ni moja labda ya Johnson and Johnson, waende wakapate chanjo ya ziada ambayo ni booster. Hii wanasema itasaidia sana kupunguza kesi za Omicron, hasa kwa wale ambao wanalazwa hospitali, kwa sababu sasa hivi mahospitali mengi yameelemewa. Na hali hii inapoelezwa kwamba ni mbaya, baadhi ya majimbo ya Marekani, kwa mfano Washington DC, wamebadilisha mfumo wa mabasi ya umma metro hii. Wanasema sasa wanatumia mfumo wa Jumamosi kwa sababu mabasi yatakuwa machache, kwa sababu wafanyakazi wengi wako majumbani. Alafu kwa mfano New York, mfumo wa subway nao pia umeathiriwa vibaya sana, kwa sababu 6% ya wafanyakazi wa mfumo huo hawako kazini kwa sababu wamepata Omicron, wako majumbani. Detroit imepunguza usafiri wa umma kwa 25%. Kwa hiyo unaona kwamba hali ni mbaya sana, na Wizara ya Afya inasema licha ya kwamba watu wanafuata zile kanuni ambazo zimewekwa za kuosha mikono na kwa kutumia sabuni na maji tiririka, kuvaa barakoa, kujiweka kando na watu, kujaribu kuona kwamba hawaingiliani, hawaendi kwenye mikusanyiko, lakini hali bado ni mbaya sana. Na sio kwamba iko tu kwa watu wa kawaida, lakini hata kwenye mashule hali imekuwa mbaya, kwa sababu kuna baadhi ya mashule ambayo yalikuwa yamesharudi darasani, wanafunzi wamerudi, wanapata mafunzo darasani. Sasa hivi wameamua tena waanze mafunzo kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo unaona kwamba hali ni mbaya sana kwa sasa hivi.
Kulikuwa na mpango wa kuwapatia Wamarekani vifaa vya kujipima COVID majumbani mwao. Je, serikali imefanikisha hili? Mpango huu ambao awali ulielezewa na utawala wa Biden kuwa ungeanza rasmi mwezi huu umefikia hatua gani?
Mwaka jana utawala wa Biden ulitangaza kwamba utatoa hivi vifaa maarufu kama test kits kwa ajili ya watu kujipima majumbani, na ukasema ungeanza Januari 15, lakini mpaka hivi leo hawajasema kitu. Lakini kinachotia moyo ni kwamba Wizara ya Afya na Huduma za Binadamu ya serikali kuu imetaka kwamba sasa watu wote ambao wana bima ya afya, na imeyataka mashirika ya bima kuhakikisha kwamba vifaa hivi vitakapoanza kutolewa basi vilipiwe na mashirika ya bima na kila mtu apewe hivi vifaa aweze kujipima majumbani. Wanasema hii itasaidia kwa kiasi kikubwa mtu kufahamu kwamba ana COVID au la kabla hajatoka kwenye nyumba yake, na hiyo itazuia kusambaza ugonjwa huu. Lakini mipango inafanyika, lakini wakati huo huo kuna baadhi ya wataalamu wa afya wanasema ingawaje kuna hii mipango, Lakini je, kuna mikakati ya kujaribu kutengeneza vifaa zaidi ili isije vikatoka hivi ikafika wakati fulani watu wakaishiwa na vifaa? Kwa hiyo kuna hii mikakati ambayo inafanyika, lakini inavyoelekea vifaa hivi vitaanza kutolewa, haijatangazwa lini, lakini serikali kuu ilisema kwamba vingetolewa Januari 15, lakini bado hawajasema mpaka sasa hivi.
Hey, asante sana Khadija Riami kutoka Silver Spring, Maryland kwa uchambuzi huo na kutueleza hali ilivyo kutokana na maambukizi ya Omicron hapa Marekani.
Asante Bwire.